Ambapo tulipewa damper, tulipewa excavator, tukapewa pia na drill rig ambao kwa jumla ilikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 2. Baada ya kupata ile mitambo
Shingapi thamani yake ilikuwa?
bilioni 2,
Bilioni 2 kamili au bilioni ngapi?
hapana, bilioni 2 milioni 50 na elfu 87.
Bilioni 2 na elfu 50.
Bilioni 2 milioni 50.
2 milioni 50 na elfu 87.
Kwa mitambo ipi na ipi?
Excavator, dumper na hiyo drill rig. Pesa ilitoka serikalini kwa maana wizara, lakini procurement ilifanywa na makao makuu, lakini head office.
Sawa. Head office. Wenyewe mliletewa au na nyewe mlihusika?
Lakini sisi tulihusika kwa sababu specs zitakiwa zitoke hapa zikaenda head office.
Aha.
Head office ndio wakafanya mchakato wa manunuzi.
Lakini nyie si mlihusika kutoa tu hizo specification kwamba nataka 1 2 3, na zilikuja sawa sawa na vile mlivyohitaji ninyi?
Yeah. Of course kuna tofauti. Yeah.
Tofauti tofauti na vile mlivyohitaji ninyi.
Tofauti tofauti, yani specs ambazo zilitoka na mtambo ulivyokuja ilikuwa kidogo kuna tofauti.
Tofauti kwenye nini?
Kwa mfano mtambo utakiwa na dust collector. Wakati unachimba, una drill, vumbi linatimka. Sasa litakiwa kuna dust collector la kutosha ili kuifyonza lile vumbi
Kwa absorb hilo vumbi.
na kupeleka sehemu nyingine. Bahati mbaya dust collector iliyokuja ikawa ina matatizo. Alafu pili, kuna kitu tunaita hama katika ule mtambo. Propose ya hapa itakiwa ile hama ikae juu, lakini bahati mbaya hama ikaja iko chini. Hizo ndio tofauti kubwa zilizokuwepo.
Na ule uliokuwepo hivyo vitu vikoje yenyewe ule wa zamani namaanisha?
Of course wa zamani hama iko juu na dust collector yake ipo inafanya kazi tu vizuri
Mlitaka uwe kama ambao ule wa zamani.
kama ule wa zamani.
Sasa
Lakini kwa jumla pamoja na tofauti hizo, ulipokelewa mtambo head office ukaletwa hapa, ulipoletwa hapa, ulipofanywa majaribio ukaonekana una perform vizuri, pamoja kwamba una tofauti hizo ambazo zimeelezwa.
Huu ambao uko hapa Mbeya kwa ajili ya uzalishaji wa kokoto na material ambazo zinatumika na shirika letu la reli nchini TAZARA na Zambia, na nimejionea yale ambayo kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu tukiwa bungeni Dodoma walisema kuna baadhi ya mitambo ambayo haifanyi kazi hapa, na serikali ilikuwa imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 kuinunua hiyo mitambo. Kuna mitambo kama excavator pamoja na mtambo huu hapa na ule wa kudrill. Na katika mitambo hiyo nimeshuhudia mitambo mingine ipo, lakini mtambo mmoja ambao ndio umelalamikiwa zaidi kwa taarifa za meneja, anasema pamoja na uongozi wa TAZARA hapa kiwandani, wanasema kwamba haina mafuta. Lakini maelekezo yangu na maagizo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi nchini ni kwamba makao makuu TAZARA DMD uko hapa, hakikisheni ili reli yetu ifanye kazi kwa ufanisi, hakikisheni mnawaletea fedha za uendeshaji wa ununuzi wa mafuta hayo ambayo yeye amesema. Nilitegemea kwamba huo mtambo ni uone ukiwa unafanya kazi, lakini sijauona. Kwa na sita kusema ni mzima ama si mzima kwa sababu haujawashwa. Nikute mtambo unafanya kazi.
Sawa mkuu.
Na kama hutafanya kazi, serikali itachukua maamuzi mengine, kwa sababu mtakuwa mnaficha ukweli na mnaihujumu serikali. Hakikisheni kila mnachozalisha. Shirika letu la TAZARA limekuwa na changamoto za uendeshaji, hususani kujitegemea ninyi wenyewe. Serikali inatoa fedha hadi za mishahara, lakini tuna mradi mkubwa kama huu. Tulitegemea TAZARA katika miundombinu yenu, katika utafiti wenu, katika kufanya biashara hii ya kokoto. Kuna biashara ya mchanga, kuna biashara chipping. Mngekuwa na kitengo ama katika kitengo chenu cha marketing, cha masoko, mwanze kutafuta fursa zingine huko. Katika nchi hii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya vituo vya afya, Vya zahanati, mabilioni na matrilioni ya shilingi yametolewa kule, lakini ninyi hamjawa na wazo nje ya box kwamba namna gani mpate fedha zingine pasipo kuitegemea serikali pekee. Kupitia management na kupitia management kwa maana makao makuu pamoja na management ya Makongoro Kware, hakikisheni mitambo hii ambayo serikali imenunua mnaitunza.
Kongolo Kwara. Kwara.
Ina thamani kubwa, na kama ambavyo nimejieleza inatumika Tanzania pamoja na Zambia. Manake ni reli nzima. Kuhakikisheni mnaitunza ili idumu. Msipoitunza, isipodumu, tafsiri yake reli nzima ita paralyze, kwa sababu hapa peke yake ndio tunapotegemea. Shirika la TAZARA nchini limekuwa na changamoto za uendeshaji kutokana na mapatano ya sheria kati ya nchi hizi mbili, Tanzania pamoja na Zambia. Kuna baadhi ya mambo ambayo serikali yetu ilihitaji kuyafanya kwa bidii kama ambavyo shirika la reli la TRC tunafanya, lakini tunashindwa kwa sababu ya sheria. Na kwa maana kwamba kuna baadhi ya maeneo ili tufanye lazima sheria zetu nchini, amini hususan sheria ya TAZARA inahusu TAZARA, tuweze kuirekebisha. Mpango ambao upande wa Tanzania tumependekeza kwamba mabadiliko ya sheria ya uanzishwaji wa TAZARA nchini yafanyike, basi watapitisha na then itakuja baraza letu la amini bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukishapitisha pia, nina hakika tutakuwa na uhuru wa uwekezaji mkubwa zaidi kwenye TAZARA. Sasa hivi ni kama tumefungwa mikono. Management asilimia kubwa inatoka Zambia, na kila kitu tutakachowekeza maanake lazima mshare nchi mbili. Kwa hata kama mtawekeza zaidi ya matrilioni kama tunafanya reli ya kati TRC. TRC miradi iliyopo mpaka sasa tuliosaini mkataba ni zaidi ya trilioni 14.7. Huku TAZARA tunashindwa kuwekeza kwa sababu hata ukiwekeza fedha zako za ndani, mwenzako asipowekeza automatically kila faida itakayopatikana pale mtagawana sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.